Mpenzi mtazamaji wa Duma TV live kutoka studio, kipindi hewani ni Mpaka Studio. Leo hii niko live kabisa na mtu mbaya. E bwana, hebu jitambulishe kwanza watu wakutambue.
Bwana, mimi naitwa Black Beats Igbo 6. Yo.
Oh yeah, Black. E bwana, mimi nilijua Black ni mtu mmoja kipande, ni mtu mmoja ambaye labda pengine naweza nikikutana naye naweza nikaogopa. Kwa kazi nazozisikia kiukweli, ni tofauti na mwili wako unavyouona. Black ni nani kwanza? Watanzania wanahitaji kukujua kupitia Duma TV.
Yo, Black ni music producer, upcoming producer and artist, percussionist. Yani ya nasimama kwenye vitu vingi kidogo yani.
Oh yeah, oh yeah. Nataka kujua Black, kipi kilianza kati ya kuproduce au kuimba? Kwa sababu nishai kukuona kwenye nyimbo kadha wa kadha umefanya. Ni kipi kilianza kati ya hivyo viwili?
Nilianza kuimba ila ilikuwa mtihani kipindi ambacho mimi naanza kuimba kupata opportunity ya kufika hata studio kufanya kazi kidogo ilikuwa mtihani. Kwa hiyo ilinichukua muda kuzunguka ma studio kupata kitu ambacho na mimi kidogo niweze kuwa msanii kama sasa hivi muziki ulivyokuwa una fursa nyingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa inanikatisha sana tamaa, yani ile unajua, mpaka nikutana na jamaa mmoja alikuwa ana PC yake tu, nikawa namtokea yule naye naangalia anachofanya nini, then pale ndo safari ilianzia pale yani. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia changamoto za wewe kwenda studio kurekodi ni kipato, au ilikuwa ni kila unapokwenda studio kwa ajili ya kutaka kurekodi unakutana na changamoto za maproducer, unadharaulika, au ni changamoto zipi? Ni maisha yenyewe ndio yalikufanya pengine changamoto hizo?
Vote vinategemea, ila zaidi nilikuwa songei kwa ubaya, ila nilikuwa nabaguliwa kwa aina ya mziki wangu ambao nilikuwa nafanya. Nilikuwa na type fulani ya mziki ambao producer wa kipindi kile pata hata vibe ya kusema bwana da tufanye kitu ilikuwa ni wachache. Sasa hivi wapo watu wa hivyo ambao ukimfuata kusikia kidogo una vibe tofauti na atakusikiliza.
Ni mziki gani uliokuwa unaofanya wewe ambao ulikupelekea mpaka ukahisi kubaguliwa, au ulikuwa unaona ukibaguliwa kindakindaki?
Mimi nilikuwa nafanya R&B soul. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma kidogo mtu kuelewa unafanya soul ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo nayo ikanichukua kidogo, bora nijifunze mimi haya ya masolo yangu nipige pige tu. Yeah.
Okay. Na ilikuwaje na ni nani alikuinspire mpaka wewe ukaingia kwenye kazi hii sasa ya kwanza kuwa mpishi wa mziki, ukawa producer, ukasema sasa kuimba basi, lakini acha nipike niwatengeneze wenzangu kwa sababu hizi changamoto nilizokutana nazo kiukweli zimeniumiza. Sasa na mimi nahitaji kuwa kama fulani. Nani alikuinspire?
Wengi Morogoro kuko kuna mtu anaitwa GQ. Yeah, GQ ndo mtu ambaye yani alikuwa ananisupport sana yani. Afu mwenyewe ndo ni mtu ambaye kwa muda ule nilikuwa naona vitu vyake vingi kuliko watu wengine. So unajua kipindi kile hata ma IG haya kuingia ma internet ni ngumu kidogo. Kwa hiyo yule ndo mtu ambaye nilikuwa nikipata hata nafasi naenda studio kwake.
Okay, umemzungumzia GQ. Ina maana nataka kuniambia mziki wako au production zako ulianzia Morogoro?
Yeah, production, yani kuanzia kila kitu, kuzaliwa, kusoma, kwa kila kitu changu nilianzia pale Morogoro. Production pia pale pale, and then unajua lazima useparate tena. Yeah.
We ni Kibua Kobero.
Sasa mimi mzaliwa pale. Ila sasa mimi hamna kabila langu lolote ambalo lipo Morogoro pale. Ila nimezaliwa pale pale.
We ni mzao wapi? Hebu tufungue kidogo Tanzania wajue kupitia Duma TV.
Mzaliwa wa Morogoro ila na asili ya Kigoma. Yeah, asili yangu ya mzee wangu ni mtu wa Kigoma, bi mkubwa ni mtu wa pale pale Morogoro.
Watu wanataka kujua Black ana ngoma ngapi mpaka hivi sasa amefanya, na ni ipi ambayo imempeleka mjini, ipi ambayo imekuwa hit ambayo mpaka sasa hivi naweza tukasema imempa matunda.
Binafsi mimi kazi nilizofanya nashukuru Mungu, yani kwa kiwango cha upcoming producer, yani kiumri, watu wengi naofanya nao kazi nashukuru walizifikisha pale zinapotakiwa. Najua tukiongelea wakina Diamond na Rayvanny nini Mwanza.
Ah, Mwanza umefanya wewe mzee?
Hey,
Ah, ile Mwanza nyege. Eh bana, ile ngoma ilikuwa hit na imefungiwa sehemu nyingi baba. Eh bana, salute bro, salute bro.
bro kweli. Sasa nimefanya ya Mario, nyimbo za Mario nimemfanyia nyimbo kama 6. Nimefanya nyimbo na Officialini, nimefanya nyimbo na Dully Sexy kamshirikisha Mario inaitwa Weka. Nimefanya nyimbo Christian Bella Pambe Mwanza. Zipo nyimbo nyingi sana ya. Ila artist ambao nimefanya nao kazi wengi wao hawakuwa wanatoa kazi kwa wakati. Kwa hiyo Watanzania wengi walishanisikia kwenye vibao hivyo ambavyo nilivyovitaja hapo.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo au umekutana nayo mpaka ikakupelekea wewe ku give up ukasema sasa naacha mziki?
Da, changamoto ambayo naikumbuka, nilifomati mashine yangu yote. Kwa hiyo yani nilikuwa sina biti, sina hata kisoftware chochote. Kwa hiyo unajua ni nilichokuwa kinaniuma zaidi nikikasa muda, nikipoteza muda wangu nisikize yale mabiti ambayo yamefutika. Udo bro, sikuwa hata na hamu. Sikuwa hata na hamu yani ya kufanya chochote yani. Nilikuwa nikiona hata kompyuta hivi yani hamna ambacho chochote ambacho nilichokuwa na feel.
Na kwenye hizo kazi ulizoformat ulikuwa na kazi zaidi ya ngapi?
Kazi nyingi sababu nilichokuwa nahitaji hata leo hii hapa ikifika leo hii tunahojiana, ningekuwa hata na uwezo wa kusikilizisha di project ambazo nimeanza. Ila sasa zile tu zote ambazo nilizokuwa nimeanza hadi maana ni mwaka juzi tu hapo. Kwa hiyo hadi za miaka 2015, 2016 zote hamna kitu. Kwa hiyo yani ilinichukua kidogo muda yani nianze tena ni sample zile zile upate sound kama zile tena, da ilini cost yani.
Bwana pole sana, pole sana, pole sana. E bwana mtazamaji wa Duma TV, kipindi hewani ni Mpaka Studio. Target na lengo la kipindi hiki ni kutaka kukuletea kipindi chako kwa ajili ya kuwajuza na kukudadavulia kumjua producer na mpishi wa mziki mzuri, kwa sababu najua bila mziki huwezi kulala vizuri, bila mziki huwezi kupunguza stress, na hawa ndio wapishi. Na natambua kuwa tumewatupa sana na wametupwa sana. Yaani mpaka itokee producer kauza biti kwa wasanii wawili, biti moja ndio unaweza ukamsikia anahojiwa. Lakini leo kupitia kipindi cha Mpaka Studio tuko na producer hapa Black. Nimeingia hapa nimekutana na vitu tofauti hapa kidogo mlangoni, kuna mambo ya designing, kuna gauni, kuna suti, kuna nini. Black, unafanya vitu vingapi au ofisi yako inahusika na vitu vingapi?
Hii kwanza ofisi inaitwa Wise Empire, inashughulika na audio then na fashion. Kwa hiyo hapa tunafanya fashion na audio, tuna video pia, madirector wapo, maproducer ndo kibao, wana mitindo pia hapo. Kwa hiyo tunadili na vitu vyote. Unajua mtaani kuna watu wengi tu ambao wamekaa tu, si unajua. Afu unajua hauwezi, watu wengi walikuwa wanakimbilia kwenye swala ambalo la mziki, unajua. Ila mziki sasa hivi kidogo umekuwa kuna userious ule ambao mpaka uingie studio, ulipe video, ufanye nini, unajua inakuwa inakatisha tamaa ya. Ila sasa kwa hivi vidogo hivi ambavyo blaza ambaye mwenye ofisi hapa Wise yeye anashughulika na fashion. Kwa hiyo tumeona so ziwepo hizo issue ziwepo kwenye matawi ya Zanzibar huko Nigeria wapi, bora viwepo hapa hapa ya.
Mpaka sasa hivi mnaweza ukaniambia ni wasanii gani maarufu, wasanii gani wakubwa, au watu gani maarufu ambao tayari wamevalishwa au wamependezeshwa kupitia Wise Empire?
Okay, sa kama Wise sisi tuna yani sisi kama sisi kampuni inadili sana na kusambaza nguo ambazo zitatoka nje na hapa. Kwa hiyo ambazo wa hapa wengi wanatumia modo wa hapa tu, modo zio wa kike wa kiume. Ila mtu ambaye akitaka kuja kupata bidhaa ya hapa anakuwa anatucheki. Ila so wengi, wapo ambao baadhi ambao washaweza kuzichukua, ila kuna wengine ambao wanatoa tu ahadi, unajua unakuta mipango haijakaa sawa, haijakutokea.
Wanashona wenyewe au wana distribute? Okay.
Kitu hapa kinashonwa kuanzia suruali, sijui yani kila kitu, koti, suti, yeah.
Okay, sawa. Tukiachana na swala la fashion na mavazi, tunarudi tena kwenye kazi yako kwa sababu target na lengo ni Mpaka Studio. Watu na Watanzania wanataka kujua kuna wasanii gani wengine tofauti na wale uliowataja ambao wamefanya vizuri wanaokuja kufanya kazi kwako?
Yo, wapo wengi. Hapa kaka tunaweza kumaliza. Tunaweza kumaliza sababu unajua kwa kipindi cha nyuma chote iko nilikuwa nafanya kazi ila nilikuwa naonekana nafanya kazi na watu fulani tu, unajua. So sasa hivi imekuwa rahisi, hata location yenyewe Sinza hii inakuwa rahisi watu tofauti tofauti kuja. Zipo kazi za watu kadhaa ambao wengi wao ninaofanya nao ni upcoming, so ambao watu ambao wapo mainstream. Yeah.
Okay, kwa mfano sasa hapa imetokea mtu anatutazama kupitia Duma TV anataka kuelewa uwezo wa Black. Una uwezo wa kutengeneza beat kwa muda wa dakika ngapi ikawa tayari?
Inategemea na type ya muziki. Kuna feeling nyingine ambayo unaweza usitumie hata dakika 10, dakika 20. Kuna nyingine unaweza kutumia hata masaa mawili matatu. Kwa hiyo yani kuna feeling ambayo nikiipata ambayo najua nachokitengeneza ni nini, naweza nisichukue muda. Ila ukijua bado unachoenda kukitengeneza ni kitu gani, lazima kidogo itakuchukua muda kidogo.
Lakini naambiwa producers kwenye kazi zao hizi bila totals hawezi kufanya kazi vizuri kwa sababu totals kidogo anarudisha feeling nini ana, au wewe kidogo uko tofauti na
Watoto ndugu yangu. Watoto ni sawa, sababu unajua wale wameumbwa kwa ajili yetu sisi, ndio maana wameitwa hawa, wapo wengi wale. Ila sasa kuna mazingira, unajua mazingira ya studio afu ukiwa na bebe kuna vibe ambalo lazima utakuwa una. So si tunafiligi studio kama umenikuta hivi nimejifungia mwenyewe, natoa makunyanga mwenyewe, kitu kizuri mwenyewe.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Duma TV, usiondoke hapo. Tunarudi tena kwa ajili ya kuja kusikilizisha biti kali kutoka kwa mkali wetu producer Black. Hatari sana, usiondoke.
Nilipata kitu kama hivi, kwa mimi vingine vyote hivi vilipokuwepo kukata sound kufanya nini nilifanya mwenyewe.
Ikitokea mtu sasa anahitaji biti hii, anakupata vipi? Au taratibu wako au bei zako au unafanyaje, au mtu mpaka akufikie wewe mwenyewe?
Sababu najua brother hawezi ukampa utaratibu wako mtu bwana anafanya kazi kiasi hiki au nilipe pesa gani afu hujamsikia mtu mwenyewe, si unajua. Kwa hiyo mimi nitaangalia huyu mtu bwana ana uwezo wa kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe kitanisaidia naye kitamsaidia. Kwa hiyo kama atafanya kitu ambacho mimi kitanisaidia naye kitamsaidia, haina tatizo.
Haijalishi amekulipa kiasi gani, haijalishi.
Yeah.
Okay.
Ila saa hapo hapo pia kuna makubaliano ambayo nini mbeleni kinaenda kutokea na tutapata kitu gani, kuna faida gani ambazo mpya tutapata. Yeah.
Kwa usemi wako huo tu, kila nikisikiliza hii beat naiona inatakiwa ipate msanii mkubwa.
Na sio underground, kwa sababu ni lazima msanii mkubwa awe na uhakika ataifikisha wapi, ataifanyia video gani na anaweza akapita vipi. Ndio maana yako, si ndio?
Kwa mtu wote ambaye anaweza akafanya vizuri, kwa sababu tunachoangalia ni kufiti. Unajua anaweza hata akaja poa msanii mkubwa ila bado hajafiti, afata anaweza akaja underground akafiti, si unajua bro.
Mara nyingi kila producer anapotengeneza biti huwa anamfikiria mtu. Mtu fulani nikimweka kwenye biti anakaa. Mtu fulani akiimba kwenye biti anakaa. Kwa wewe, kwa biti zako kila unapotengeneza ni msanii gani huwa unamfikiria? Au katika biti hii ambayo umeweza kuicheza hapa ni msanii gani ambaye unaona anastahili kukaa kwenye biti kama hii?
Msanii wote ambaye anafanya good music, si unajua napozungumzia good music bro, anaweza akaja msanii ambaye tulimzoea kwa staili hii ila akabadilika kutokana amesikia kitu ambacho kizuri pia. Yeah.
Lakini wewe sasa, wewe kuna ile choice yako bwana, huyu bwana huyu akikaa hapa, huyu bwana akikaa hapa kama hivi. Nimesikia kuna msanii mmoja ambaye umefanya naye kazi zaidi ya 6, Mario. Yeah, sijui ni kwa nini pengine umefanya naye au yeye mwenyewe anakusikia zaidi wewe ukifanya naye kazi, au wewe ukifanya naye kazi unamsikia zaidi.
Sa mimi uzuri watu wengi naofanya nao kazi tunatengenezaga chemistry kabisa. Kwa hiyo yani yeye anapokuwa na kitu mimi najitahidi ni kitengeneze. Mimi PS ndo producer, yeye ni msanii. Kwa hiyo mimi anapokuja kwangu kuna kitu mimi najitahidi nikiongeze kiwe kizuri, si unajua ndio maana unakuta tunazidi kufanya kazi nyingi sana, si unajua.
Bana, biti hii kali sana mzee. Saluti mzee, saluti sana sana sana. Kwanza biti hii mimi mwenyewe naitamani mzee. Naitamani kama nipite hivi nikumbushie, si unajua kocha mchezaji tena mpambanaji ndio zangu hizo.
Inabidi uondoke nayo hii.
Niondoke nayo? Hebu niwekee kwanza nijaribu kupita nayo nione. Wase. Hiyo Black. Ungekuwa wewe hapo sasa sio inakuwaje?
Sasa mimi nitakapopita.
Yeah.
Result right. Mbu ukinipa wewe kama ndo nitapata idea sana. Mimi nimekaa nalo, nimehangaika nalo hili.
Hebu icheze nipite nayo. Hiyo mtazamaji wa Duma TV. Kwa mimi meneja maneno, kocha mchezaji. Yo. Woo. Ah. I don't fear the love, fear to love, the baby kitiga. I got the both side to the analog and digitally. No the flag bagasten. When I get to physically, physically, mina ye kampola ke kamika. Nikiwa naye, hakuna wa kumgusa gusa, tozi luka luka, ila kwa wangu tapasuka suka. Yo, what's up? Duma TV. Tunapita biti kali. What's up, Black bana, biti kali mzee. Eh bana, nimepita kweli au ndio
Sio utani.
tunabahatisha au ndo ile yenyewe?
Kuna serious au bila kuacha hivyo.
Yeah.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa mshabiki wako sana.
Ah? Eh bana bro.
Sana ngoma zako nje ya hapo kuonana tu kuwa tumekuja kufanya interview.
Yes.
And pia mimi mwenyewe nimefurahi yani sababu mtu ambaye unajua nimekusikia huko nyuma and then leo tumekutana.
Salute, salute. Way back.
Yo bro, I appreciate sana.
Okay, salute, salute. Hata mi pia mpaka nimefunga safari kuja mpaka Sinza kukutafuta ndugu yangu Black ni kutokana na uwezo wako na kazi yako na masikio jinsi unavyoyasumbua. Mimi mwenyewe nina sikio zito sana ambalo mpaka nikukubali umefanya kazi nzuri, au sio? Tuko pamoja sana. E bana, mtazamaji wa Duma TV, usitoke kwenye TV yako. Tunaendelea.
Studio. And then ndo unazipiga tena. MPAKA STUDIO. MPAKA STUDIO. MPAKA STUDIO. MPAKA STUDIO. Woo!
Duma TV. Kwa mimi meneja maneno. MPAKA Studio. Umeelewa hiyo?
Kia.
Nilizima lakini. Duma TV. Kwa mimi meneja maneno. MPAKA Studio. Biti kali. MPAKA Studio. Michano.
Mistari.
Umeelewa hiyo?
Mistari sio michano.
Mistari.
Mistari michano.
Yeah, yo. Kwa mimi meneja maneno. Kocha mchezaji, mpambanaji. Duma TV. MPAKA Studio. Hebu tuipangilie vizuri. Mistari. Woo. Kwa mimi meneja maneno. Wananiita Mr. Project. Kocha mchezaji.